E bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Hii ni Mnazi TV, mimi naitwa Moni himself. E bana, nimekutana na moja kati ya story ambayo ni exclusive interview ameifanya msanii kutoka hapa Arusha, anaitwa Fido Vato kutoka Nako Tunako Soldiers, of course pia ni CEO wa Vato Local Soldiers, na sasa hivi ana brand new joint yake ambayo pia yupo pamoja na msanii kutoka Mataitas anaitwa Mopali, ngoma inaitwa Boom Bap. So ni official video imeshatoka, audio ilitoka before and inafanya vizuri sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube. Lakini all in all, kitu ambacho kimenifanya nije nizungumzie hapa ni moja kati ya hii interview ambayo Fido Vato ameifanya kwenye kituo cha radio kilichoko pale Dar es Salaam kinaitwa East Africa Radio. Of course ni kwenye kipindi cha burudani kinaitwa Planet Bongo. February Omari ni moja kati ya mtangazaji ambaye yupo kwenye kile kipindi, lakini host mwenyewe kabisa wa kipindi cha Planet Bongo ni Rich Msafi. Sasa Fido Vato bana ameulizwa kuhusiana na hii point ambayo of course kuna siku mbili tatu hivi kuna msanii pia wa Singeli anaitwa D-Voice amezua kidogo utata, na alikuwa anafanyiwa interview akasema yeye hatamani kabisa kufika miaka 35 bado awe yuko hai. Yaani D-Voice anatamani asifike miaka 35 ameshafariki. So ni moja kati ya point ambayo imeleta utata sana. Lakini pia kwa point ya Fido Vato bana, siku ya leo naye kidogo kuna sitofahamu by the way, hata Rich Msafi kwenye kipindi akisema mbona kama vile sijafagilia kitu ambacho amekisema Fido Vato and stuff. Lakini all in all bana, tunamuelewa Fido Vato the way ambapo huwa na point zake anavyoziweka kwa watu na vitu kama hivyo. Sasa Fido Vato yeye bana amesema anatamani kwanza afe ndio atoe album. Sisi tunaelewana vizuri. Yeye anatamani kwanza atoe album, yani aanze kwanza kufariki afu then atoe album. As we know pia hiyo inawezekana kwa upande wa wasanii. Kuna baadhi ya wasanii pia hata mbele wao baada ya kufariki kuna baadhi ya ngoma ndo zilianza kutoka. Baada ya kufariki kuna baadhi ya albums ndo zilianza kutoka. Juzi kati pia tumeona hapa kuna movie nadhani ilikuwa inatoka ya Michael Jackson na vitu kama hivyo. Sasa hiyo inawezekana kwenye upande wa muziki, na Fido Vato yeye anasema anatamani kwanza aanze kufariki ndo album itoke, kwa sababu anaamini watu watamposti sana na ile album itasikilizwa na itafuatiliwa sana kwa sababu ya trending ya labda Fido amefariki, kwa hiyo watu wata react kutokana na hicho, kwa sababu yeye anasema Fido Vato kuna baadhi ya wana kibao sana ambao tunazunguka nao kwenye maisha and still wanatamani sisi tufariki. Sasa Fido yeye anasema anatamani sana atoe album, lakini anatamani kwanza afariki ndo then atoe album. So ni moja kati ya kauli tata ambayo kwa upande wangu mimi nimeiona Fido Vato ametoa, lakini all in all tunamfahamu bana Fido Vato ikifika swala la kutoa comments zake of course huwa zina tuacha na kiulizo na vitu kama hivyo. What's your comment kuhusiana na point hii hapa? Na wewe pia unatamani ufariki, na nazungumza na wewe msanii, na iwe upcoming iwe ni msanii tayari upo kwenye platform au unafuatiliwa tayari, unatamani na wewe ufariki ndo utoe album kama Fido Vato ambavyo yeye anasema. Of course mimi na get time kumtafuta Fido aje hapa hapa Mnazi TV atuthibitishie kile ambacho amekizungumza, si ndio? Comment yako ni ya muhimu sana hapo chini kwenye comment section. Eh bana, hii ni Mnazi TV online, mimi naitwa Moni himself mvuvi wa burudani. Endelea kustay na mimi hapa kwa exclusive zote ambazo zitazoendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. For now we are out.